Nina furaha kubwa ya kuiona Sabasaba ya miaka ile imerudi kupitia TanTrade. Kwa kweli nikupongeze sana mkurugenzi kwa kazi kubwa. Sisi tumezaliwa Dar es Salaam, tumekulia hapa. Ninayo furaha kwamba umeirejesha Sabasaba ile tunayoijua sisi. TanTrade imefanya kazi kubwa kwa kweli, sina maelezo zaidi, nimefurahi sana. Tulimisi sana hii, lakini tunaambiwa kuna nchi 22, kuna makampuni ya nje 100 karibia 80 wamekuja hapa, na mnaona tu nyinyi wenyewe kwamba Sabasaba ile ya zamani imebadilika sana, lakini mwitikio huu mkubwa, mbali ya jitihada zinazofanywa na mkurugenzi wa TanTrade kama wao, lakini pia ni sera na mwelekeo unaotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba sasa ameitangaza Tanzania. Leo tumeshuhudia hapo makampuni ya Irani, makampuni ya India, wote wamekuja hapa kuonyesha bidhaa zao. Nchi imefunguka. Kwa hiyo Tanzania sasa ni sehemu ya kuja kufanya biashara na kuwekeza. Na kila mmoja ukiongea naye anakuambia kwamba Tanzania inakuwa, Tanzania inapiga hatua. Pongezi zote hizi ni kwa sababu ya mwelekeo na sera za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na mimi nafikiri ziara zake anazozifanya anaifungua nchi. Lakini pia nafikiri kwamba Royal Tour haya ndio matokeo yake. Tanzania imetangazwa. Kwa hiyo fursa tunaziona ziko nyingi, na niwaombe wananchi, kama mliwahi kufikiri kwamba Sabasaba imekufa, kumekucha. Yani nimeona vitu vya uhakika, vitu vingi, product nyingi, wajasiriamali wengi. Nilikuwa siamini, nimekuta wajasiriamali ile nani wanavyoweza kupaki bidhaa zao, kwa kweli unaona kama ni ya nchi za nje. Asali inawekwa kwenye kapakti kazuri kabisa, yani unaweza ukauza nchi yoyote, safi kabisa. Alafu wananiambia wanatoka Inyonga, Inyonga Katavi. Kwa hiyo nimefurahi, yani ukienda hilo nani la fursa sawa kwa wote kwa Mama Mkapa, ukienda huko Zanzibar, yani unaona kabisa kwamba ushindani upo. Watu wanao uwezo wa kununua cha kwetu zaidi, kwa sababu kimewekwa katika hali nzuri, kimesindikwa katika hali nzuri. Yani kuna vitu vya ubunifu vingi vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mkurugenzi, tunakupongeza sana kwa kazi kubwa umeifanya. Yani sina, si nisemeje, kwa mimi ninavyojua, kwa kweli umetupa heshima kubwa sana sana. Hii anasema eti wanawake wakiwezeshwa wataweza, hamna lolote. Wanawake wanaweza tu. Wanawake wanaweza, sio lazima wawezeshwe. Sasa bosi wa TanTrade yuko Temeke, tunaye na big boss wa wilaya ya Temeke naye yuko hapo. Hongereni sana kwa kazi. Na serikali tumeona unaona Temeke wamerahisisha sasa mwendo kasi, watu wanatoka Mbagala wanakuja hapa, na kule tunatoka gerezani tunakuja hapa, usafiri upo. Kwa kweli leo nimefurahi sana sana kwamba kwa kweli historia imerudi.